Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu, hatutokuwa na mambo mengi sana. Kwanza ni shukurani kwa wafiwa. Kwa niaba ya Sheikh Abubakari anatoa shukurani za dhati kwenu nyote ambao baada ya kupata taarifa hii mkaacha shughuli zenu na kuja kushiriki pamoja naye kumstiri bi mkubwa huyu. Anakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipeni kila la kheri kwa wema huu mlioufanya.
Amin.
Seni amina.
Amin.
Na awajalieni wepesi katika mambo yenu.
Amin.
Baada ya hapo, anatoa ruhusa kwamba baada ya shughuli hii anatoa ruhusa turudi kwenye shughuli zetu. Inshallah itakapokuwa wamekaa kwenye familia na kupanga ratiba nyingine, tutapeana taarifa na mtajulishwa. Mwisho ni upande tu wa nasaha. Nitumie maneno ya mshairi kwa ufupi sana. Anasema na'ti ila dunya wa nahnu sawasia. Tiflul muluki ka tiflil hashia. Nasema hivyo, tunakuja katika dunia hii sote tukiwa sawa. Mtoto wa wafalme na mtoto wa mtu wa kawaida, mfanyakazi, wote sawa. Kwenye kuzaliwa unaweza ukaona wote tuna rangi moja. Mabadiliko yatakuja baadaye. Sasa ndo huyu kadri siku anavyokuwa rangi yake inabadilika, lakini wote tuko sawa. Tunakuja kwenye dunia hatuna jina. Jina lenyewe unalipatia hapa hapa kwamba huyu fulani. Unakuja katika dunia huna gari, huna mali, huna cheo, vyote tutavipatia hapa. Lakini sasa anaendelea kusema wanughadiru dunia kama tara, na tunaondoka katika dunia kama hivi unavyoona. Sawa bwana? Ehe. Mutashabihuna ala quburin hafia, sote tunafanana, tajiri na maskini wote tunakwenda na sanda ya aina moja, hakimu na mhukumiwa wote tunakwenda kwenye hali moja. Kwenye sanda hakuna mfuko ambao maiti huwa anawekewa baadhi ya mahitaji muhimu, ikiwemo labda kitabu chake cha benki au vitu vyote ambavyo yeye alikuwa amevitafuta kwa jasho lake. Sasa anaona niende navyo wasifaidike wengine. Hakuna. Unakuja kama ulivyozaliwa. Kwa hiyo kinachoweza kutusaidia hapa ni yale matendo yetu, kwa sababu matendo yetu ndiyo yanaweza yakakupa hadhi au kukuangusha. Matendo. Ukiwa na cheo, matendo yako ndiyo yatakayokupa hadhi na heshima, sio cheo. Ukiwa na mali, ni matendo yako ndiyo yatakayokupa hadhi au kukuangusha. Maana kuna mwingine anategemea hadhi yake yeye ni mali, mwingine anategemea hadhi yake yeye ni cheo. Unaweza kuwa na cheo hukubaliki, huheshimiki, lakini kama utakuwa na matendo mema, hata kama huna cheo, watu watakuthamini, watakuheshimu, watakunyanyua kwa matendo yako. Lakini humu sasa ndio kitakachotusaidia zaidi, kwamba yale matendo mema uliyoyafanya katika dunia ndiyo yatakayokuwa yanakusaidia baada ya kulala hapa kwenye safari ndefu ya kwenda akhera. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye matendo mema, lakini wakati huo huo atupe mwisho mwema ili twende siku ya Kiyama tukaingie katika pepo aliyotuandalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Arrahmanir Maliki iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma ya Allah inna nas'aluka ya Allah an taj'ala hadha al-qabra rawdatan min riyadil jannah wa la taj'al hadha al-qabra hufratan min hufrar an-nar.
Amin. Amin.
ونسألك اللهم العفو والعافية والمعافاة دائمة في الدين والدنيا والآخرة.
Amin.
اللهم آتها واعف عنها وأكرم نزلها وواسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد من الخطايا ونجها من عذاب القبر ومن عذاب النار واسكنها اللهم مكانها في الجنة. اللهم يا الله اجعل هذا القبر روضة من رياض الجنة ولا تجعل هذا القبر حفرة من حفر النار. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها واغفر لنا ولها ولسائر أموات المسلمين في جميع مشارق الأرض ومغاربها، واجعل اللهم قبورهم روضة من رياض.